Waydad Casablanca ndio wapinzani wa Simba katika hatua ya robo fainali. Waydad wana historia nzuri zaidi na mashindano haya ya klabu bingwa Afrika kuwazidi wapinzani wao klabu ya Simba, kwani Waydad wamefanikiwa kufika fainali tano na kati ya hizo fainali tano wamefanikiwa kuchukua mataji matatu ya klabu bingwa Afrika. Mataji mawili waliyachukua katika mfumo wa mechi mbili ambao CAF ilikuwa inatumia, yaani fainali ilichezwa kwa mechi ya ugenini na nyumbani. Fainali yao ya kwanza walicheza katika msimu wa mwaka 1991 1992 na klabu ya Al Hilal ya Sudani, na mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa nyumbani wa Waydad wa Stade Mohamed wa tano. Waydad walifanikiwa kushinda mabao 2-0. Mechi ya marudiano ilichezwa katika uwanja wa Al Hilal Stadium na mechi hiyo ilimalizika kwa suluhu ya 0-0. Hivyo Waydad walitawazwa mabingwa kwa mara ya kwanza kwa aggregate ya mabao 2-0. Msimu wa mwaka 2010 2011 Waydad walifika tena fainali ambapo walicheza na Esperance de Tunisia nchini Tunisia. Mechi ya kwanza ilichezwa katika uwanja wa nyumbani wa Waydad wa Stade Mohamed wa tano. Mechi hiyo ilimalizika kwa suluhu ya 0-0. Mechi ya pili ilichezwa katika uwanja wa nyumbani wa Esperance na mechi hiyo ilimalizika kwa Esperance kushinda bao 1-0, na hivyo Esperance alitawazwa kuwa bingwa wa klabu bingwa kwa aggregate ya bao 1-0. Katika msimu wa mwaka 2016 2017 Waydad walifanikiwa tena kufika fainali na klabu ya Al Ahyl ya nchini Misri, na mechi yao ya kwanza ilichezwa katika uwanja wa nyumbani wa Al Ahyl, uwanja wa Borg El Arab, na mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mechi ya marudiano ilichezwa katika uwanja wa nyumbani wa Waydad Casablanca wa Stade Mohamed wa tano, na Waydad walifanikiwa kushinda bao 1-0. Hivyo Waydad walitawazwa kuwa mabingwa kwa aggregate ya bao 2-1. Msimu wa mwaka 2018 2019 Waydad walifanikiwa tena kutinga fainali na walicheza dhidi ya mpinzani wao Esperance de Tunis. Mechi ya kwanza ilichezwa katika uwanja wa Stade Mohamed wa tano na mechi hiyo ilimalizika kwa bao 1-1. Mchezo wa marudiano katika uwanja wa Stade Olympic, uwanja wa nyumbani wa Esperance, haukukamilika baada ya Waydad kugomea mechi na ushindi akapewa Esperance. Tukio hili lilikuja baada ya Walid El Karti kuifungia Waydad Casablanca bao ambalo liliamuliwa kuwa ameotea na mwamuzi msaidizi. Marejeo ya VAR hayakuweza kufanywa, hivyo Waydad waliamini bao lile lilikuwa halali. Baada ya sintofahamu ya muda mrefu katika uwanja, mwishowe dakika ya 80 mchezo ulimalizwa na mwamuzi na Esperance kutawazwa bingwa. Katika msimu wa mwaka 2021 2022 Waydad walicheza fainali na wapinzani wao kutoka Misri Al Ahyl katika uwanja wao wa nyumbani Stade Mohamed wa tano.
Na mechi hiyo ilimalizika kwa Waydad kushinda mabao 2-0 na hivyo Waydad kutawazwa bingwa tena wa klabu bingwa Afrika. Na Waydad ndiye anashikilia rekodi ya mwisho ya kuchukua kombe hilo. Katika ligi kuu Waydad wapo nafasi ya pili kama wapinzani wao Simba wakiwa nyuma ya FAR Rabat ambaye anaongoza ligi hiyo ya nchini Morocco.